Wooozolooo. So leo acha niwaletee episode moja safi ya hapa Rotterdam Port ndani. So nimekuja kuingiza trailer, I mean kuja kushukisha trailer ama kukata trailer. Alafu nitoke nje nichukue trailer nyingine. So na drop trailer imebeba iende UK, alafu nachukua trailer nyingine yenye imebeba itoke, imetoka UK. So kuna hii karatasi nimepewa iko na pin. So pin hapa hivi nafungua, nafaa niweke pin hapa hivi 4720 4720. Okay, inafungua gate kule. Kishafinya okay, inafungua gate. So hiyo gate ikishafunguka ime accept details zangu, naenda. So kwa hii karatasi kuna mahali nimeambiwa nafaa niweke hii trailer ambayo ni sehemu ya TM39. So naenda kule ndani natafuta location yenye imeandikwa hivyo. Itakuwa of course iko vacant. Hiyo ni kitu ambayo ni system. So si ati utakuja uweke tu trailer yako mahali random alafu ianze kutafutwa kama mbuzi huku. Kifaransa tunasemaga yabie gwetho ta mbũri na makinya. Hapana. Hakuna kutafuta trailer kama mbuzi ama ng'ombe. Hata wale watu wajanja sasa hivi wanawekaga ng'ombe kengele na mbuzi. So ngiri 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 ngiri, ukisikia ngiri ngiri unaifuata huko. So hizi trailer zote ziko in marked spaces. Ziko marked. You don't just come to guess kwenye trailer yako iko. Ukiangalia tu pale kwenye system papa papa papa, unajua fast naenda mahali fulani, location fulani utaipata hapo. So hapa tunaingiaga right, weka indicator ya right, nikija roundabout kidogo hapa hivi. So zinakuwaga ziko located kuanzia hapa. Trailer za aina zote tunaanzaga na TA, so TA, TB, TC, TD hivyo. So yangu iko kwenye TM, ukipenda Tango Mike. Tango Mike itakuwa iko mle mbele, alafu niingie right. Hizi pia zenye unaona zimewekwa hapa hivi, hazijawekwa bahati ati what we call by mistake, hapana. There is a reason wameweka hivyo. So hapo naambiwa from TK to TT tuingilie hapa. So tunaingilia hapa. Maana hii ni TF, inamaanisha pale mwisho inakuwaga ni TJ, E F G H I J ya TJ, alafu KLM whatever ziko kule mbele. So hapa hivi naingia. Hizi zote ziko huku ni spaces. Unaona kuna namba zimewekwa 10, 11, 12 upande huu, 14, 14. So hii ni TC, hii ni TD, 1, 2, 3 mpaka maybe 8 mpaka 100 depending na spaces zenye wameweka. So hizi zote trailer zenye unaona hapa hivi. Sijasema lazima zikuwe zinaenda UK, but ni za kwenda kwa ferry ama kwa meli. Kuna zenye zitakuwa maybe zinaenda Greece, zingine Italy, zingine maybe UK, zingine no, Sweden. Mahali popote penye the Baltic Oceans, the Mediterranean Ocean, hizi sea line kuna venye zinapatana. Unaona? It's just like unaweza toka Kenya uende mpaka US ama China kupitia bahari. So Indian Ocean inapatana na maybe Mediterranean Sea, Mediterranean Sea ishikane na Pacific Ocean, Pacific Ocean ishikane na Atlantic Ocean, Arctic Ocean, Mesopotamia, River Mesopotamia, kitu kama hiyo. Unanielewa mpaka hapo? So sasa hivi tunatafuta TM. TM ndio hii hapa tayari. So hapa hivi una give way. Aha, kuko sawa, hakuna kitu inapita. So TM ndo hiyo iko hapo. So upande wangu wa right ndo nafaa niweke TM namba ngapi? Let me just confirm. Nafaa niweke TM number 39, yeah. So kwenye spot ya 39 hapo ndo nitakuwa naeka. Je, tutafute 39 iko wapi? Hapa ni 24 inaanzia. 30. Oh, Zolo. So 39 ni hii hapa. Unaona iko spacious. Hii hapa katikati ya hii. So that is it. Position 39 nafaa kuiweka hapo. But again, wacha niende nipige U-turn kule ndo nikuje niweke kwenye reverse ya upande wangu. Nilisema siwezi jitesa nikiwa learner na nijitese nikiwa senior. Hiyo nayo nilikataa. So hapa hivi nakuja naipiga reverse hapa kwanza, napiga what we call 3 point turn. Si mnajua kitu inaitwa 3 point turn ama mkusomesha huko kwenu? Mlisoma. So naweza piga U-turn, but kwa vile nasikia ninataka tu ma reverse humu na mle, wacha nipige what we call 3 point turn. Of course hapo sheka emergency lights ama zenye mnitaga hazard huko kwenu. So nitaiingiza hapa niende nayo and then nitoke sasa nirudi kwenye nimetoka. That is what we call a 3 point turn. Hii ni kitu ambayo kila shule inafundisha, so hakuna kitu kigeni hapa nasema. Ni kitu ambacho mmesikia humu na mle na mnajua kinafanyagwa kwa sababu gani ama kinafanyikaga wakati gani, kwa nini na nani. So nishafika mahali penye nafaa, so sasa ni kwenda mbele kurudi kwenye nimetoka. That's what we call a 3 point turn. Of course, hakuna kiumbe kinachokuja wala kifaa chochote kinachokuja. So in this case the spot yangu itakuwa ni rahisi kuiweka. So hapa kuna katag master, unaona? Look at this. Kakienda nyuma kanaendaga kwa reverse.
Kienda nyuma dereva anageuzanga kiti anaangalia nyuma, kakienda mbele anageuza mbele anaangalia mbele. So it's like steering una twist na kiti yako. So hapa hivi 39 ndo nakuja kuweka. So hapa naona space iko B, iko Bennett. Space day iko Bennett day. So ni kuitafutia nafasi, kupiga reverse na mshipi, hiyo nayo ni ukoloni ambao nilikataa katakata. Mambo ya kupiga reverse na mshipi, koloni niliyoukataa katakata ama nitakataka sijui. Alafu side mirror sasa kuko kunyevu kunyevu, mtu haoni vizuri, so lazima nishukishe kioo nitoe kichwa nje. Manake kuko na kibaridi, I mean kuko na kiunyevu nyevu kwenye kiti, I mean kwenye kioo. Sasa ni mpaka uweke what we call kichwa nje. Unasema mambo na usta ati oh, dereva sijui hafai kutoa kichwa nje. Hiyo udereva yako peleka kwenu, sio huku kwetu Europe, sawa? Huku hata ukitaka kutoa mpaka shingo, ukitaka kutoa mpaka mabega, ukitaka hata wewe mwenyewe kutoka nje, hakuna mwenye anakuuliza kitu kama hiyo. Hizo ni katika zile vitu zenye hutaiulizwa na mtu yeyote mahali popote. Utafanya nini? Utaulizwa na mtu yeyote mahali popote. Yaani mpaka utoke, ushuke chini uangalie, maanake tulisema kuzuia ni bora kuliko kutibu. Otherwise in all reasons sifai ati kwenda mbele kupiga mazigizaga. Jack iko pande gani? Oh, jack iko pande ule, sawa. Kama iko pande ule, wacha niibane hivyo hivyo. Nilikuwa nadhani iko upande wangu. The landing jack. I'm talking about the landing jack. Landing jack ni kitu muhimu sana ya kuangalia, cause ukikosa nafasi ya kujipigia jeki utapata tabu sana. The landing jack is very important. Ukijua mahali penye iko ndo upatiane nafasi, yani ujipatie nafasi ya kuipiga. So nitabana huku nipanue huku. Acha nione kama nimefika mwisho kule ama bado. Bado. Yes, hapo iko sawa. Acha nilainishe maguu. So ikiwa hapo iko sawa, wacha nishuke na nyinyi leo nionyeshe venye unakatanga trailer kiutaalam. Acha ni pause kidogo tena. So tulisemaga wakati unataka kukata trailer unatumiaga the formula LAP: landing jack, air pipes and then pin. So tunaanza kwanza na kuweka parking brake hapa hivi, unavuta nje. Hiyo ni ya trailer, umepark trailer. So una confirm kila kitu iko bahali yake. So hii ndio nafasi nilikuwa nasema nataka nipanue kwa sababu ya what we call landing jack. So what I'm gonna do, watu wengi husemaga, oh, ustadhi toa pini kwanza, but hapana. What we do is this. Acha niwaonyeshe. Ngoja nishukishe hii landing jack kwanza, so I'll pause, sina huo muda wa kushinda niking'ang'ana hapa. So yes, you land the jack na make sure jack imelandi, and once it touches down like that, you go to the airlines. After imeland, unaenda kwa airlines. So naam, nakuja nasongeza gari yangu mbele. So what I focus on, naangalia pale hivi nisongeze mpaka sitatoa kichwa yote, ngoja nitaonyesha venye nitafanya. So unasonga, unakuja, unakuja, unakuja mpaka sehemu kama hapo. Unaweka tena neutral, parking brake, alafu unashuka chini. I'll tell you why you have to go down. Ukishashuka, ukiangalia tayari nisha disassemble. Unaona pin yangu ishatoka kwa trailer. So what you do, you lift the disc airbags. Unakuja hapa, unafinya M1, unainua.
I'll tell you why I'm lifting the airbag kama ya suspension. So unainua kiasi tu, si sana. Yeah, so kishainua hapo unaachilia hapo, and then pale kwa landing jack, kumbuka imebakisha nafasi kidogo. So unakuja unashukisha zaidi ile jeki. Unaona this space? Maanake tulisema haufai jack kuifinyilia. So unashukisha the remaining part of the jack. Unaona hivyo? Sasa unaiacha. After that unakuja unashukisha airbag yako, itakuwa imeachilia. Kumbuka ile trailer umeinua juu, alafu utashukisha tena kwa sababu ulipoinua juu si umeweka landing jack. Ile nafasi imeachilia, sasa unatoka shui smoothly bila kukwaruza ama kufanya nonsense ya 1 2 3. Na hakikisha imeshuka chini kabisa. So natoa hii trailer. So nafaa nipige reverse kwanza, nitapost hii video maanake sasa nafaa nifanye ma 1 2 1 2 ya clearance kuhakikisha kwamba trailer iko safe. So unapiga reverse kwanza. Nafaa nikuje nipige picha kuhakikisha ngoma nimeifikisha bahali yake na iko salama usalmini. Iko salama usalmini. So yes, it is. So hapa nitapause kwanza nifanye 1 2 1 2. Trailer yenyewe nimekata ni hii hapa hivi. Nikishamaliza nitarudi tuendelee na safari yetu ya kutoka nje, alafu tukuje tuchukue trailer nyingine, alafu ndo tuende kabisa. So trailer yetu yenye tumekata ni hii, alafu tractor ni hii. Unaona as it is, hatuna trailer. So sasa hivi tunatoka nje ya port, alafu sasa tukitoka nje ni kusign out kwamba tushamalizana. Hii brush nayo acha nitafute mahali pa kuweka kwanza. So the reason lazima ukishukisha trailer utoke nje, hii inataka kusign out, as in after umeshukisha mzigo umesign out, after umechukua mzigo mwingine umesign out. However, niko na mzigo wa kuchukua, as in nilikuwa nafaa nilete trailer na nichukue trailer, but siwezi kuja alafu tena nichukue trailer nyingine. Of course niko na registration, niko na trailer number yenye nafaa kuchukua, but siwezi kuitoa mahali penye nimetoa, penye iko bila kupeana information kule kwamba nachukua trailer fulani mahali fulani, na reference number yake ni hii na hii, so ni mpaka aweke kwenye system. So wacha tu keep left hapa kama tuko east, maana nimeona mwenzangu wa mbele ameenda hivyo kuliko nimchanganya anayekuja, wacha tukue wajinga wawili. So after nime drop trailer ndani, nitoke nje ni sign out, alafu sasa niingia fresh kuchukua trailer. Maana registration yangu inajulikana kwamba niliingia kwa muda huu kubwaga trailer, wala sio kuchukua trailer. So nikishamalizana na rekodi ya kwamba nimebwaga trailer, ndo niingie sasa kuchukua trailer. So nitapost, sitaki video ikuwe ndefu sana kwa sababu ya matumizi ya bando. Sasa mnataka kuona maminyama humu, minyama mle? Hapana, nitawaonyesha mahali penye nimepata kuna adventure. Mtu animalizia bundles. So hapa kwa roundabout tunachukua left turn. Sasa naenda kutoka, naelekea sasa kwa gate kuu ya kutoka mle nje. So ni kutoka tu nje, ni scan out and then ni scan in again. Hapa speed limit inakuwa ni 30, lakini wakati mwingine nasikianga ni ifinya 50 kuchokoza sheria nione inaweza nifanyia nini kikubwa. Unajua wakati mwingine sheria inakuanga imewekwa ndo ujaribu kuona kwani mtadu. So mimi sasa in this situation niko ile kwani mtadu, nikienda 50 kwani mtadu. So this is the scanning machine ya kuscan out, ya kuscan in iko kule, utaona nikiscan in. Sasa hii ni ya kuscan out. Utaona imewaka mataa kumaanisha imekubali huyo mtu ako na akili timamu na gari pia iko timamu. Mwangaza ndo huo pa. So ita scan. Penda kufunga macho au mwangaza usinipige macho. Sijui mbona siupendi. Unakuwaga very sharp. So hapa hivi of course hakuna gari kwa mbele yangu. So nafaa nipeane hii karatasi, anafaa scan hii barcode. Alafu akisha scan gate itafunguka kama kila kitu iko sawa. Kama kila kitu haiko sawa, gate haiwezi funguka. So let's wait and see. Inakuwa ni kitu ya less than 1 minute. Ndio hiyo nimempa. Ashai scan, akirekodi, alafu kuna taa iko hapa, gate ndio hiyo ishafunguka. Okay, done. So unangoja mpaka iwake green. Gate kufunguka imaanishi utoke, na siku zote nasisitizaga. Gate ikifunguka unangoja taa ya green ndo utoke. Otherwise sasa ni kutoka nje, alafu sasa ndo niingie tena kuchukua trailer. So for now Nishamalizana na shughuli zangu za kudrop trailer. Iwapo ningekuwa naenda kuchukua trailer mahali pengine, ningekuwa nikwenda kimoja kimoja. But again, lazima nitoke huko nje, kuna roundabout iko pale, nipige roundabout nirudi ndani tena kuchukua trailer. So tulisema hii kazi haitaki elimu, lakini nataka mtu ako na akili, si ndio? Si lazima ndio kuwa umesoma ati uko na degree, diploma, caricature and definite sijui turbulence, hapana. Lakini akili yako ikuwe na akili. Unajua unaweza kuwa umesoma lakini akili haina akili. Na unaweza kuwa hujasoma lakini akili yako iko na akili. So wewe utajua the difference between the parameters and the horizontal sequences of here and there. So tunapiga tena U-turn in roundabout eh. Mandhari of course yanapendeza kuliko mademweno danganyifu, you can see that, si ndio? So hapa tunachukua right turn. So sasa tunaanza tena upya sasa. Now this is how you start. Kutoka nje. Ile video yenyewe ilianza ikiwa katikati katikati. But wacha sasa. So this is a scanning machine ya kuingia. Iko green so inakwambia uingie. So mataa ikiwaka mimi nafungaga macho, sipendi hicho kimwangaza siku zote nasisitizaga mpaka ile siku nitakuja kubomoa gate alafu niwaambie the right was eyeing me, was kunipiga macho kadamunasi. Kwani watadu? So sasa tunaenda hapa, kuna na gate sita of course, 1 2 3 4 5 6 za kuingia. But kwani hapa kuna mahali kuna kahawa, mbona sioni? Nilikuwa nishachukua kahawa bana. Ah, nasikia baridi, nahisi baridi, naona makoligi wanashuka tu na kahawa, mama amepita kwa gari. Kuna wengine wanakuwa na coffee maker. So nataka kuingia hii gate 4. But kuna gari iko mbele yangu. So hapa hivi kuna stop sign as you can see them here. So ukifika hapa hivi kitu ya kwanza inakuwaga you stop. Na stop sign tulisemaga ni stop completely. So the next thing nafaa kufanya, kuna hii karatasi nimejaza, iko na reference number ya ule mzigo unafuata, iko na passport number yangu, iko na namba ya trailer na jina ya kampuni. Hizo ndo zinakuwaga the key ingredients. Hii ni ile ya kwanza ya kuja kushukisha trailer, alafu hii karatasi tushamalizana nayo. So hizi tunazikunja kunja, hazina kazi tena, nazitupa kwa dustbin. Gari yangu inakuwa iko na dustbin eh. So sasa acha tungoje tuone, kwani wale wamalizani iko nini? Acha tungoje yule aondoke, manake ni kama kuna shughuli mingi pale. So ishaondoka, mimi naenda. So hapa lazima nishukishe kioo cha dereva.